Unanifahamu? Wewe si amuli takataka wewe? Unakumbuka siku ile ambayo niko pale na mpenzi wangu nimekisi naye, alafu wewe ukaja ukafuta kisi yangu na ukanitema mate. Wewe unaweza kunitema mate mimi?
Labda umehisi nini? Unamaanisha nini?
Nimekuja kukupa onyo. Sitaki uwe karibu na Aneti wangu.
Umenidharau vya kutosha. Hii ni zaidi ya dharau. Kumbuka mimi ni mwanaume alafu najiamini vile vile.
Sikiliza wewe takataka. Na uwezo wa kufanya chochote. Sitaki na sipendi. Huwezi kuchota maji kwenye kisima ambacho ninachota maji mimi.
Nipo kwangu najua. Hapa ni kwangu mimi najua.
Nina uwezo wa kufanya chochote popote wakati wowote. Mbavu kubwa nataka kusaga saga wewe na kibanda chako hiki. Usipende wake za watu. Utaolewa mbavu. Sikia nikwambie. Ondoka. Nachokisikia. Kitu gani?
Wewe nini babu? Wewe yule mkeo. Oa kwako ndio wote kama hizo. Kila mtu ana haki ya kuwa na mwanamke anayempenda yote yule. Eti takataka na nini sasa? Wengine bwana.
Pia hata sielewi.
Amefanya nini tena?
Yaani kakako nikimpigia simu zangu hapokei, nikimtext hajibu text zangu. Na sijui tatizo iko wapi.
Kwa nini sasa? Kwa nini asipokee simu? Kwa nini asijibu SMS? Kuna shida? Au mmegombana?
Yaani hakuna shida hata, yaani ni bora hata ingekuwa tatizo ni kubwa. Yaani jambo lenyewe ni la kitoto afu la kipuuzi sana.
Tatizo ni nini?
No.
Kivipi sasa?
Anahisi mimi na date na mzee taka.
Hebu acha utani bana. Mzee wa taka? Sasa yeye mzee wa taka alimuonaje? Alikukuta naye? Alikuta SMS ama alikupigia simu? Kwa nini hakuhisi naye?
Yaani afadhali hata alikuta text zake au calls zake, lakini anahisi mimi na date naye.
Kwa hiyo anahisi tu kwamba unatembea na mzee wa taka. Basi sikiza Ishia. Kama kweli hamna kitu chochote kinachoendelea, believe me, mimi nitaongea naye. Kweli, mimi nitaongea naye. Na si unajua mimi yule ananielewa. Ukiongea naye ananielewa.
Nitafurahi sana rafiki yangu. Utakuwa umenisaidia sana kwa sababu kwa jinsi ninavyomjua kakako alivyokuwa mzuri, bonge moja la handsome. Kwa nahisi naweza nikaibiwa huko afu mimi nikatoka katika mataa, si unajua tena.
Basi usijali pia. Sisi wenyewe wazuri wote unatuona.
Na kujishaua.
Lazima tujisifie, ila ondoa shaka. Mimi nitaongea naye na litaisha. Na nakuomba usiwe hivyo. Mimi nataka uchangamke, ufurahi, yaani tucheke hivi yangu umekuja tucheke hivyo. Sasa unakuja nini bana?
Basi wow, tafurahi sana rafiki yangu. Ila ika sawa, tutakuandalia bonge moja la zawadi.
Usijali.
Amekuja hapo nje akabweka bweka akabweka bweka akatishia maisha, sijui achana na eti wangu. Na ukiendelea na simu nitakuua. Yaani ametishia tisha kweli, amenitishia na maisha hapo nje.
Sikiliza kwanza. Wewe usiwe kama Livelo.
Livelo? Nakwambia ukweli ujue.
Sio kwamba ninakwambia ukweli. Hivi wewe umri ulikuwa naye aanze kukutisa tisa hapa. Aje hapa pa nyumba hapa aanze kutisa tisa, anajua hapa. Hivi wewe unajua kwamba mimi hapa nilipo ninakaa?
Yule mwenzako ana kila kitu, ana pesa, ana maisha mazuri. Anaweza akawa na silaha ataka niua mimi yule.
Sasa kama yeye ana pesa, sisi tuna watu.
Hivi wewe unajua kwamba hapa tunapokaa hapa kuna nini ninachoweza kufanya?
Unajua wewe Salatu sio masihara unajua. Sio masihara, kaja kweli kaongea kabisa nitakuua.
Sikiliza kwanza. Mimi mwenyewe nina uwezo kama nikiamua nkuchi sasa yule tumsababishe, nina uwezo kumbadilisha yule pale. Au nataka nimfanye chochote ili uamini?
Una maana gani?
Sasa anachokuja hapa naanza kutisa tisa. Ana tisa tisa nini anachotisa? Anachojiamini yeye. Hivi wewe unajua kwamba mambo nilifanya mimi hapa? Nataka nikwambie.
Hapana.
Sasa unachotaka kwanza kuogopa, unaogopa nini? Unachoshindwa kujiamini nyumba humu. Hata mimi wewe nilipokukaribisha nyumba humu, unajua kwa nini nimekukaribisha nyumba?
Ah, kama kona mimi nawajua na roho zenu. Hebu usifikie tu kumfanya chochote kwanza, subiri. Akija akinigusa mwilini mwangu, maliza kila kitu. Lakini kwa sasa hivi kwanza muache. Muache tu atapokea pokeo.
Asianze kututisa tisa. Wewe hapa kaa kwa uhuru kabisa, jiamini kuchi uko na mimi.
Sawa, nimekuelewa bwana. Sasa sikiza ngombe kitu kimoja. Alafu vipi kuhusu ile nini? Ile deni kule kwa yule dada wale.
Aha, tena hapo sasa umenikumbusa hapo. Maana na hako kule nilipoenda kule. Bali taka kwanza matatizo kama yalitokea jana ya kutani.
Kule kwa
Akaanza sasa kutana. Walitaka kusingua kama nachosumbua. Walipotusingua juzi. Walitaka kwanza kusingua. Ni pale nikajifanya kututumuka sana pale.
Umeenda kanisani leo?
Ndio kaka,
Sasa mbona mmekaa kinyonge hivi?
tumeenda kanisani, tumekutana na mchungaji Peter.
Mchungaji Peter karudi?
Karudi kaka. Lakini kaka, mahubiri ambayo amehubiri leo yamenikumbusha mama kabisa. Yaani nimemkumbuka sana marehemu mama.
Hata mimi huwa nikimkumbuka mama nakuwa na huzuni sana. Ila Mungu ndo ametoa na Mungu ndo ametwaa, na jina la Bwana lihimidiwe. Na siku zote tujitahidi kuchangamka, kwa sababu sisi sote njia yetu ni moja. Sisi sote tumeumbwa kwa udongo na tutarudi kwa udongo.
Ni kweli kaka, lakini nimekumbuka siku zile anakuja kuja kumwombea mama. Nimemkumbuka tu mama.
Basi twendeni ndani tuka
Mama, ninatamani yote ya dunia. Nakukosea sana.
Nakumisi mama.
Kaka Moses. Kaka Moses, unafanya nini? Unatuambia sisi tusilie kila siku. Sasa unafanya nini hivyo?
Mama.
Ikiwa wewe mtoto wa kiume unatufanyia hivi, sisi tufanyaje? Kaka Moses, achana na hivyo vitu.
Inaniuma sana.